Mambo vipi? Mechi ya Young Africa na Pamba Jiji imekwisha na Yanga ameibuka na ushindi. Kwanza niwapongeze kwa kupata ushindi kwenye ligi, mechi yao ya kwanza. Lakini nataka kusema kitu kimoja. Yanga leo imeshinda, lakini haivutii. Ushindi wake hauvutii. Hauvutii kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huoni nini kocha kakitengeneza kwenye timu. Yaani huoni. Kipindi cha kwanza mpaka nikajiuliza, hii ndio Yanga ninayojua au timu gani? Timu haipigi pasi hata tatu. Timu hata pasi tatu haipigi. Pasi ya kwanza pili wamepokonywa. Timu kubwa inayoshiriki klabu bingwa inabidi ionyeshe tofauti na timu ndogo. Haijalishi timu ndogo wamejipanga vipi. Haya, hata kama upati labda ushindi, upati goli, lakini onyesha una mfumo gani unautumia. Kama onyesha, yes, tumekosa kushinda, lakini tumeonesha mfumo fulani, tumeonesha kama si wakubwa, tumepiga pasi, tumeelewana. Nothing. Nothing. Hakuna kitu. Niseme ukweli, kocha wa Young Africa ana kazi ngumu sana kwa Yanga. Na ubaya ni kwamba amekwenda kwenye timu ambayo bosi wa timu tunasema Engineer Hersi anaujua mpira. Anajua mpira, anajua kocha ni yupi. Tukienda kwa wachezaji wapya waliosajiliwa, Celestine Ecua bado sana. Celestine Ecua bado sana. Havutii. Haoneshi nini anacho mguuni kabisa. Alassane Kouma anaweza asisemwe kwa sababu amepata goli la kichwa kipindi cha kwanza, lakini in general kwa alivyocheza, kacheza hovyo sana sana sana. Hana utulivu kwenye kiungo. Ukija kwa Moussa Balla Conte, yaani Moussa Balla Conte mpaka anatolewa anaingia Dumbia, uelewi humu ndani alikuwepo Moussa Balla Conte au hakuwepo? Yaani uelewi Moussa Balla Conte alikuwepo uwanjani? Uelewi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna alichokuwa anafanya. Anatoa pasi mkaa nyingi. Pasi mkaa nyingi. Nikisema pasi mkaa ni kwamba pasi ambazo hazimfikii mtu zinapigwa tu. Na huyu ndio mchezaji ambaye kasajiliwa kutoka nje. Sisi tunategemea wachezaji wakisajiliwa kutoka nje watuoneshe tofauti ya wa kibongo na wa nje. Lakini kwa Moussa Balla Conte sio tofauti. Mpaka anaingia Andabwile, Moussa Balla Conte anatoka. Yaani somehow alipoingia Andabwile unaona yeah, yes, kuna kitu. Lakini kwa Moussa Balla Conte hakuna alichofanya. Hakuna, yani hakuna kabisa. Unajiuliza why? Why? Ukija kwa mwenyewe kocha Romain Folz bado labda tusubiri mechi tatu nne, lakini mpaka sasa no, sijaona kitu. Sijauona ubora wake na makocha waliopita Yanga. Yaani naona makocha waliopita Yanga ni wana ubora mkubwa kuliko yeye Romain Folz kabisa. Akina Master Gamondi wana uwezo mkubwa kuliko yeye. Kwa maana hiyo niweze kusema kwamba Yanga inahitaji muda sana kabisa, inahitaji muda sana wa kujiweka sawa, lakini kwa hivi ni ngumu. Yaani mpaka timu asipokuwa Pacome haifanyi kitu. Timu mpaka aje awe Pacome. Yaani asipokuwa Pacome basi. Sasa hiyo sio timu. Sio timu. Yaani hiyo sio timu kiukweli. Mabadiliko yanahitajika sana. Changes zinahitajika sana kwenye klabu ya Yanga. Mabadiliko, kocha kama mbinu zake bado hazijakamilika, ni muda sasa wa kukaa na kuzifanya mbinu zikamilike kabisa. Kabisa, timu haichezi. Timu haichezi. Haichezi timu. Timu ngumu, imekuwa ngumu. Kuna, yani timu imekuwa ngumu, haina kilainishi. Kilainishi ni kukaa na mpira, lakini timu haikai na mpira. Timu ngumu.